Wameniingilia mwezi wa kwanza tarehe 23, 2017. Ilikuwa majira ya saa 9 usiku. Nimelala nikiwa na watoto ndani. Alivyoingia mimi nimelala, mtoto wangu yule wa kike akawa ameamka kwenda huko juu. Akaingia yuko staili ya uchi, ameshika panga na tochi. Akamkalisha kimya mwanangu, ila sisemi, ile kunishtua mimi. Sasa mimi nimelala nasikia mtu ananipapasa. Nikajua kama nifanye, nikarudisha nguo. Kuamka tena au ni ndoto. Nilikuwa na katoto kangu ka kiume, nilikuwa napenda kulala kaka watoto kakatupa kule. Ile naamka na mtu anakalisha kimya, kaa kimya hapo hapo ulipo. Nimekuja kufanya mambo yangu najua mwenyewe. Nikasema nikaisha kimya kama nani? Mimi sijui kama nyuma yangu ameshika upanga, ameuficha hivi. Yuko uchi wa nyama. Ameshika tochi, ananimulika usoni. Ile wengi anashika usoni, simuoni. Sasa mimi kana nasogea karibu, ile nimshike nini? Nimvute miguu, ile nipambane naye. Ile kukaa vibaya, nilishtukia panga ya kichwa. Nikaanza kupiga kelele. Jamani, nimeingiliwa na TELEZA. Na watoto kanisaidia kupiga kelele. Hata kunirudishia mwingine, nikaudaka ule upanga. Tukaanza kupambana naye kwenye majabani. Baadaye akawa amekimbia. Alipokimbia ni mtu nilikuwa namfahamu. Akaenda Kasulu. Kana Kasulu kakaa miezi minne kapotezea, akarudi tena. Alivyorudi akanajitapa, akasema eti mimi nimemtangaza kama amenipiga panga. Na baada hapo asubuhi nilienda kwa mwenyekiti, usiku ule ule nilienda kwa mwenyekiti nikatoa ripoti. Mwenyekiti akanipa barua, nikaenda Sento. Sento nikapewa peferi, nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali wakaniambia nitoe 30,000 ya kushona nyuzi. 30,000 ikawa sina. Nikazunguka kuanzia saa 9 usiku. Nimekuja kushona nyuzi saa 12 ya jioni, masaa kama haya. Ndio nakuja kushona nyuzi kichwani baada ya kukosa hela, na nyuzi zenyewe ilibidi nipandishe jeshini, ndio kanolea imani, wakanishona nyuzi 16 kichwani katikati ya utosi. Nimekaa baada ya miezi minne tena wakanudia tena usiku, mvua inanyesha, kaja uchi. Bahati nzuri nilikuwa nimejifunika shuka, alipopiga ile panga tukawa tumekimbizana, ile panga kaja ingia, akawa amekimbia. Kukimbia nikahama kile chumba kile kimoja, nikahamia kingine. Kile kingine kukaa baada ya miezi tena mitatu, wakaniingilia tena kwa kile chumba, wakanipiga panga la kwenye mshipa wa fahamu, na ndio lingine hili hapa kwenye mkono likanikwaruza, akawa amekimbia, tukakimbizana na mpangaji mwenzangu akanisaidia kukimbizana, tukawa tumemkosa. Nikaa sikumjua. Shangazi akanambia hivi, mwanangu hama watakuja kuua. Nikahama mtaa Rusimbi, nikahamia mtaa wa Muhuri. Nilivyohama tena kule, nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, ilikuwa mwezi wa sita, kama mwezi wa Ramadhani tarehe 27. Akaingia tena usiku, tumelala na watoto. Akaingia chumba cha shangazi, akapitia 200,000, shuka akaacha. Akaingia chumba cha mabinti, akasachi mikoba yote ya mabinti akakosa. Akaingia chumba nilichokuwa nimelala mimi na watoto na wajukuu wa shangazi yangu. Ndo akaingia tena akaambia kaa kimya. Nikasema sikae kimya, wewe nikae kimya kama nani? Tukaanza kujibishana, tochi liko usoni wangu. Sasa nataka nipangue ile panga, nikaja imenipiga hapa sehemu za usoni. Nikawa nimekimbizana naye, nikafanikiwa nikampiga panga na mimi maeneo ya mgongo, akawa amekimbia. La pili nikawa nimemkosa, akawa amekimbia, nikaenda kutoa ripoti polisi. Ila wa kwanza alifanikiwa akakamatwa, yuko gerezani.
Wa pili ndo alifanikiwa, lakini nasikia yuko nje na ameshatoka, nasikia watu wanamuona Mwandiga alonizuru panga la usoni. Wameshanizuru mara nne, mara mbili wafanikiwa hawajanizuru, lakini naombeni mnisaidie. Wakiingia wakikuta tuela wanapitia. Mimi mwenyewe mfanyabiashara, nahangaika na watoto, mimi ndio baba, kipato cha mume wangu ni kidogo, apate 2,000 nipate la kula. Kwa hiyo mheshimiwa, na mimi msaidie, kwani nikiongea hapa leo inaniuma sana.